Ya shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi tena online kwa ajili ya kumalizia. Kama ambavyo nimeshaeleza mwanzoni kwamba huu ni mwendelezo wa clips mbalimbali ambazo zimekuwa zikiruka kwa ajili ya kutoa mafundisho kwa ufupi sana. Kuonyesha tu baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya, lakini pia kukuelewesha wewe ambaye kwa namna moja nyingine inawezekana kuna kitu ambacho hukielewi na unatamani kukijua. Kwa hiyo utakuwa tuna comment hapo chini kwamba Prophet, next time tujifunze kwa habari ya kitu fulani. Kama ambavyo leo wameomba wengi tujifunze kwa habari ya nguvu ya maono. Na kwa habari ya nguvu ya maono tutaanza na kujua maono ni nini. Na tukishajua maono ni nini, tutaangalia aina za maono. Ndani ya dakika 15 tu tushamaliza kila kitu kwa kifupi sana. Alafu tutaangalia nguvu ya maono. Amen. Kwa hiyo tukianza na tafsiri ya maono ni nini? Kwa lugha nyepesi ambayo ni rahisi kila mmoja kuelewa, nimesema kwamba maono ni kivuli au ni picha ya maisha ya kwako au ya kitu fulani au ya mtu fulani ya baadaye. Maisha ambayo yamkini unapanga kuja kuyaishi baadaye, au kivuli cha maisha ambayo unatamani kuja kuyaishi baadaye. Mfano, kuna mtu sasa ananisikiliza anatamani kuja kuwa daktari. Kwa hiyo ile wazo tu kwamba anatamani kuja kuwa daktari ni kivuli cha udaktari ambacho atakuja kuwa hapo baadaye. Kuna mtu ambaye anatamani siku moja aolewe, awe na watoto wake watatu kama Rehema hapa, au awe na watoto wake wawili kama Justina pale. Haya yote ni maono. Amen. Haya yote ni maono. Kwa hiyo tunaita ni kivuli cha maisha yajayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina wageni japokuwa hawataki kujionyesha, lakini wapo pembeni yangu hapa. Tena wengi tu tutakuwa mnawasikia once in a while. Kwa hiyo msiogope sana. Tukianza na tafsiri ya maono kama nilivyosema kwamba maono ni kivuli cha maisha ya mtu ya baadaye, kivuli cha maisha ya mtu ya baadaye, au ni jumla ya yale malengo mtu alionayo kwenye fahamu wake, vile anataka kuja kuwa baadaye. Kwa hiyo au bila malengo utagundua kwamba hauwezi kufanikiwa kwa chochote, kwa sababu ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako ni lazima uwe na kitu kinachokuongoza. Na kwa watu wenye akili timamu kitu kinachoongoza ni maono. Na ndio maana unakuta mtoto hata akiwa mdogo, wazazi wake wanamsaidia kumuonea maono, kwa sababu akili yake haijakomaa, wanatamani aje awe daktari. Wengine wanatamani mtoto wake aje awe mchungaji, wengine wanatamani mtoto wake aje awe footballer, wengine wanatamani mtoto wake aje awe mtu fulani. Kwa hiyo kwa sababu uwezo wa mtoto kufanya maamuzi bado ni mdogo, utakuta wazazi wanamsaidia kufanya kumchagulia kitu fulani. Kwa mtoto anakuwa anaanza kupandiwa kitu fulani kwamba unatakiwa uwe daktari, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo soma masomo haya ili uweze kufikia hayo malengo yako. Kwa hiyo hiyo ndio maono, au hayo ndio maono. Maono ni nini kwa haraka haraka? Maono ni kivuli cha yale maisha halisi ya baadaye, au ni picha ya kule kuelekea. Sasa nguvu ya maono. Maono yana nguvu gani? Na leo nitazungumza kwa dakika chache tu, nadhani kama dakika 5 hivi tutakuwa tumemaliza kila kitu. Maono yana nguvu gani? Kama tumesema maono ni picha ya kule unakoelekea au ni kivuli cha maisha yako ya baadaye, uwe na uhakika kabisa kwamba haya maono lazima yawe ndani ya mtu mwenye akili timamu. Kwa sababu bila kuwa ndani ya mtu mwenye akili timamu yatakuwa tu ni picha ambayo hawezi kuja kutimia, au itakuwa tu ni kivuli ambacho hakiwezi kuja kutimia. Kwa nini? Kwa sababu ambaye ana haya maono akili zake hazijakaa vizuri au hazijakomaa vizuri. Lakini aina nyingine, mtu mwingine ambaye anatakiwa abebe haya maono ni mtu ambaye anaelewa muda vizuri, kwa sababu maono yoyote lazima yawe katika muda. Kuna maono ya muda mfupi, lakini pia kuna maono ya muda mrefu. Maono ya muda mfupi ni yapi? Maono ya muda mfupi ni yale kwamba ndani ya miezi mitatu natamani niwe nimekamilisha jambo fulani, au ni muda mfupi. Natamani ndani ya miezi miwili niwe nimenunua smartphone. Natamani ndani ya miezi mitatu niwe nimetengeneza kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kununulia mwanangu kitu fulani. Kwa hiyo hayo ni maono ya muda mfupi. Lakini maono ya muda mrefu ni yale ambayo natamani siku moja niwe engineer, natamani siku moja niwe mama, natamani siku moja niwe doctor, natamani siku moja niwe na kampuni. Hayo ni maono ya muda mrefu. Kwa hiyo ili mwenye haya maono ayafanye vizuri, ni lazima awe na uelewa mzuri wa muda, kwa sababu maono yote yanafungwa katika muda. Amen. Maono yote yanafungwa katika muda. Hakuna maono yote ambayo utayaona nje ya muda. Kila maono ambayo utayapanga au utakuwa nayo ni lazima yawe limited na muda.
Ukipanga maono out of time, uwe na hakika hayawezi kutimia, kwa sababu kila maono yanakamilika due time. Amen. Sasa tumeangalia aina mbili za maono tu. Kuna short term plan na short term vision na long term vision. Short term vision ni zipi? Tumesema yale maono muda mfupi. Long term vision ni yale maono ya muda mrefu ambayo yanachukua miaka mpaka kuja kukamilika. Mfano, mimi ambaye unanitazama sasa hivi nilikuwa na maono ya kuwa hivi nilivyo miaka zaidi ya 10 nyuma, nikiwa darasa la 6 huko nadhani, au kabla hata ya hapo, nilikuwa na picha fulani kwamba inawezekana siku moja nikaja kuwa mtumishi wa Mungu. Yalikuwa tu ni mapicha ambayo yalikuwa yananijia kwenye akili yangu, lakini pia wazazi wangu nadhani walichangia pia kunitengenezea mazingira, kwa sababu walianza kunifundisha kumjua Mungu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nimekuwa na hicho kitu, kama nilivyokuambia kwamba maono unaweza ukatengenezewa na mzazi au na mtu ambaye anakulea kipindi ambacho bado hujawa na akili timamu cha kujua jinsi ya kupanga maono vizuri sana. Jambo la pili ambalo tunataka tuliangalie ni nguvu ya maono. Sasa maono na nguvu gani? Maono kwa sababu ni jambo la muda mrefu, wakati mwingine lazima likusaidie kujua jinsi ya kuishi wewe mwenyewe ili kufikia yale maono ulionayo. Mfano, hauwezi kuwa na maono ya kuja kuwa mkulima wakati huo wewe juhudi zako nyingi unaziwekeza kwenye football, kwenye mpira. It is impossible. Haiwezekani una maono ya kuja kuwa dereva wa mabasi alafu nguvu zako nyingi unazielekeza kwenye uvuvi. It is impossible. Kwa hiyo maono yoyote yale, maono yoyote yale lazima yakuchagulie mfumo wa maisha. Kwa hiyo leo hii unaweza ukaona unaishi hivyo unavyoishi, unakunywa pombe, unafanya kile, unafanya kile, ni kwa sababu inawezekana huna maono. Utakapoamua kupanga tu maono kwamba natamani nije niwe mtu fulani, kwa hiyo automatic utajikuta akili yako inaanza kutune au kukutengenezea mfumo fulani wa maisha ambao utalink au utaendana na yale maono ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Yeah, kama unavyosikia nimwambia leo na wageni, baadaye nitawageuzia kamera mtawaona. Mtawaona. Lakini najua kuna watu watasema mtumishi wa Mungu tumeona maono. Msije mkaona maono huko. Amen. Msije mkaona maono huko. Yes. Jambo la pili, jambo la kwanza nimekuambia maono yatakupangia mfumo wa maisha ya kuishi. Jambo la kwanza nimekuambia maono yatakupangia mfumo wa maisha ya kuishi. Hauwezi tu kuishi sana mtu mwingine. Lazima uwe na maisha fulani ya kuishi. Leo hii ukinikuta mimi Dennis niko bar, hata kama sinywi pombe, lazima utaangalia mara mbili mbili. Prophet yuko bar. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu maono nilionayo yameshanitengenezea mfumo wa maisha hivi. Amen. Maono nilionayo yameshanitengenezea mfumo wa maisha kwamba niishi hivi. Kwa hiyo kwa sababu tayari maono yamenitengenezea mfumo wa maisha kwamba niishi hivi, ukinikuta maeneo ambayo mfumo wangu wa maono yangu hayaendani na huo mfumo, lazima ushangae. Imagine unanikuta niko bar, hata kama sinywi pombe, lazima utashangaa. Lakini ukimkuta mtu mwingine wa kawaida hutaona jambo la ajabu sana. Okay, kama hiyo haitoshi, imagine unanikuta maeneo kama polisi. Lazima utajiuliza prophet na polisi wapi kwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu aina ya maono nilionayo haisapotiwi na hayo maisha ambayo nilikuwa nikiishi huko nje. Kwa hiyo mfumo wa maisha ya kwako una determine aina ya maono ulionayo. Kuna mtu anaishi cool, anaishi anajizuia, ana mfumo wake fulani wa maisha, maana yake ni kwamba kuna kitu na kilenga. Sasa ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mithali 29:18 kinasema pasipo maono mtu haachi kujizuia. Pasipo maono mtu haachi kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa una maono lazima utakuwa unaishi maisha fulani ambayo yanakupeleka kwenye mfumo fulani ambao unaamini utakufikisha kwenye maono ulionayo. Kwa hiyo ukiishi bila kuwa na maono hauwezi kujizuia. Maana yake utakuwa unafanya chochote kile ambacho unajisikia kufanya. Unajisikia kupigana utapigana, ukisikia kwenda kunywa pombe utaenda kunywa pombe, ukisikia kutukana tukana, ukisikia kufanya chochote kibaya utafanya tu kibaya. Kwani kwa sababu hauna maono. Maono ni dira ya kule unakoelekea. Amen. Ni kivuli cha maisha ambayo unataka kuja kuyaishi hapo baadaye. Kwa kama ni hivyo basi lazima uwe na mfumo ambao unakuguide. Uwe na mfumo ambao unakuongoza katika kuyaishi hayo maisha ambayo yako mbele yako. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 29:18, pasipo maono mtu haachi kujizuia. Na Biblia ya Kiingereza inasema without visions a nation perish. Kwa hiyo pasipo maono pia hata taifa linaweza kaangamia kwa sababu halina maono ya watu wake. Imagine inatokea jambo kwamba kuna magonjwa yanaendelea kwenye nchi. Alafu wewe kuna magonjwa yanaendelea kwenye nchi, alafu wewe unaishi tu Huna hata habari, alafu taifa lako halikupi taarifa zozote. Maana yake utajikuta kwamba unapotea kabisa moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu taifa haijakupa mwongozo fulani. Unakumbuka sasa hivi karibuni kuna ugonjwa wa corona ambao umeingia na kukumba nchi yetu Tanzania. Serikali imekuwa ikitoa taarifa za mara kwa mara kwa sababu wana maono na sisi, watamani katikati yetu sisi wapatikane madaktari, wapatikane marais, wapatikane mawaziri, wapatikane na watu ambao wana nyadhifa mbalimbali. Hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo ukiishi bila maono utajikuta unaishi maisha ambayo hayana mfumo maalum. Yohana. Yes, that's it. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Lakini jambo lingine katika maono hayo hayo, maono yanakupa uvumilivu. Utakuwa unavumilia. Kwa nini utakuwa unavumilia? Kwa sababu automatic utajikuta kwamba kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye miaka ijayo. Sasa leo hii huna uwezo nayo, lakini ili uyafikie yale maisha ambayo unatamani kuja kuyaishi, ni lazima uwe mtu wa kujikusanyia kiwango kidogo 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 kidogo. Kwa katika kipindi ambacho utakuwa unajikusanyia kiwango kidogo kidogo ili upate fedha fulani kwa ajili ya kuanzisha mradi fulani, utapitia kipindi fulani ambacho tunakiita cha uvumilivu. Pengine ulitakiwa ule milo mitatu kwa siku, utajikuta unakula milo miwili au hata mlo mmoja tu, ili ujibane utengeneze pesa kwa ajili ya kutengeneza ya ku establish project ambayo tayari you have it in your mind. Kwa hiyo kwenye maono tunapata uvumilivu. Hauwezi kuwa na maono alafu kaishi bila kuwa na tabia zifuatazo. Lazima na tabia ya kujitathmini mara kwa mara, kujitathmini kwamba unapiga hatua au kwa vile vile. Pengine unavyojitazama wewe unapata picha kule unakoelekea. Hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini kingine pia ni lazima uwe mtu ambaye una watu sahihi wanaokuzunguka, kwa sababu ukikosa watu sahihi wanaokuzunguka utajikuta unaishi maisha ambayo hayana mfumo maalum. Na kitendo cha kuishi maisha ambayo hayana mfumo maalum, maana yake utajikuta kwamba unaishi maisha ambayo hata picha unakoelekea huna. Na kitendo cha kwenda kuishi maisha ambayo hata picha unakoelekea huna kitakuharibu moja kwa moja na kitakufanya upotee moja kwa moja. Utajikuta unapoteza mwelekeo, unaishi maisha ambayo hayafai hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ya lack of vision. Kwa hiyo ukosefu wa maono unakupoteza wewe mwenyewe, ukosefu wa maono unakukosesha marafiki sahihi, ukosefu wa maono unakufanya mtu ambaye ni kama mtumwa, ukosefu wa maono unakufanya unakuwa mtu ambaye hauna picha unakoelekea, upo tu kwa sababu you don't have vision, you don't have any plan in your life. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na maono kwa ajili ya maisha yako binafsi, lakini pia ukawa na maono kwa ajili ya watu unaoongoza, in case kama ni kiongozi au kama wewe ni mtu fulani kwenye eneo fulani. Hiyo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye yamkini ulikuwa hujui maana ya maono ni nini, sasa unajua kwamba maono ni picha, ni kivuli cha kule unakoelekea. Kwa hiyo kama ni picha au ni kivuli cha kule unakoelekea, ni vema ukaelewa kwamba lazima ujizuie, lazima ukubali kuwa mvumilivu, lazima ukubali kujinyima wakati mwingine, lazima ukubali kusemwa, lazima ukubali kufanyiwa vitu ambavyo wakati mwingine hukutegemea kufanyiwa. Kwa nini? Kwa sababu tu ya nguvu ya maono. Maono na uwezo wa kutengenezea maadui ambao hujawahi kufikiria. Imagine sasa hivi hapo ulipo wewe unamwambia mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu kwamba ipo siku nitakuwa bosi, nitakuajiri wewe. Nadhani atakupenda? Kwa nini yeye asingekuwa bosi wewe akakuajiri? Kwa nini wewe bosi umwajiri yeye? Automatically atakuchukia. Kwa nini? Kwa sababu tayari umemwambia maono. Kwa hiyo maono na nguvu ya kutengeneza enmity. Sasa will you be able to be sustained in those areas? Sometimes it's very important to understand that visions gives you ability to know where you're going, even before you have started. Knowing where you're going, it is very important because you will live according to what is in your brain. And sometimes people who are living without visions, they always perish. Why? Because they cannot say this one I cannot do. They do each and everything. Each and everything. But those who has visions, they will know which one to follow and which one not to follow. Hallelujah.
Amen.
Nilisema dakika 5, nashangaa niko dakika 14, lakini you have got it already. Kwa hiyo kwa kumalizia tu kwa leo, kwa sababu hii ni part of what is going to I'm going to carry on the prophetic code. Kwa watu ambao tunaendana na somo la siri za kinabii, nadhani hii ni siri ya tatu ambayo tunaenda kujifunza kwa habari ya maono na nguvu za maono. Wewe ambaye una maono lakini hujui kama ni maono au una picha na kuelekea lakini hujui kama ni sahihi, nadhani this Sunday it will be a good Sunday for you. Utakuwa na big understanding about the visions, And about the knowledge, about how to achieve your visions. May God bless you. Asante kwa kunisikiliza kwa muda wote ambao tumekuwa hapa, ikiwa ni mwendelezo wa clip ya tatu season 1. Amina mama, Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunazungumza ulikuwa mjini, ulikuwa nyumbani? Ah, nikajua ulikuwa okay. Haya, hujachelewa. Haujachelewa bado. Haujachelewa. Mungu abariki sana. Amen, amen. Tutawasiliana wakati mwingine. Wewe nionyeshe watu ambao niko nao. Umeona wale? Pongeni jamani mikono eh. Semeni hi.
Hi.
Good. Hao ndio watu ambao niko nao kwa leo. Wachungaji ambao mmeweza kuonana nao leo hawapo na kipindi kanisani. Hawa ndio ambao wameni accompany kwa leo. God bless you. Bye bye.